Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wabunge mjini Washington wanakabiliwa na athari zinazotokana na kesi ya kumwondoa madarakani rais wa zamani Donald Trump. Naibu Rais wa Kenya William Ruto anaendelea kukutwa na shinikizo la kutaka kujiuzuru kutoka serikalini. Ngozi Okonjo-Iweala apongezwa katika mchakato wa kuwa mkurugenzi wa kwanza Mwafrika mwanamke wa Baraza la Biashara Duniani. Haujambo, hii ni Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na weekend tulivu kabisa. Karibu. Jina langu ni Mary Mgawe. Tunaanza na taarifa katika Duniani Leo kwamba Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari na wataalamu wameeleza kufurahishwa kwao kwa ajili ya waziri wa zamani wa fedha wa nchi hiyo Ngozi Okonjo-Iweala kuwa mkurugenzi wa kwanza Mwafrika mwanamke wa Baraza la Biashara Duniani WTO. Ngozi Okonjo-Iweala anatarajiwa kuongoza baraza hilo baada ya kupata uungwaji mkono kutoka kwa utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden. Rais Buhari alitoa taarifa hiyo kwa njia ya mtandao akiushukuru utawala wa Biden, Nigeria na bara zima la Afrika. Wanafurahia kuruhusu nafasi hii mpya ambayo inaonyesha mabadiliko na umuhimu wa uhusiano baina ya bara letu na Marekani chini ya utawala wa Biden, alisema. Nafasi hiyo ya Okonjo-Iweala kama mkurugenzi mkuu wa Baraza la Biashara la Dunia inasherehekewa Afrika, hasa nchini kwake Nigeria. Na vyombo vya habari vya Somalia vimesema mazungumzo kuhusu kuchelewa kwa uchaguzi wa Somalia hayatafanyika leo hii. Ni baada ya viongozi wawili katika majimbo mawili ya utawala wa ndani wa Jubaland na Puntland kutofautiana kuhusu pendekezo la mahali pa kufanyia mkutano. Viongozi hao wanataka mkutano ufanyike Mogadishu, lakini Rais Abdullahi Farmajo alipendekeza mkutano huo ufanyike Garowe, mji ulioko Puntland. Shirika la habari la AFP limesema utawala wa Bwana Farmajo ulimalizika Februari 8. Makundi ya upinzani yamesema hayamtambui tena kama kiongozi wa nchi hiyo na wanataka kuunda utawala wa mpito. Katiba inamruhusu rais kubaki madarakani hadi mrithi wake atakapochaguliwa. Na katika habari nyingine, wabunge mjini Washington wanakabiliwa na athari zinazotokana na kesi ya kumwondoa madarakani rais wa zamani Donald Trump ambaye alikutwa hana hatia na baraza la Seneti. Na wabunge hivi sasa wameanza kutafakari juu ya jinsi ya kuendelea mbele na masuala muhimu yanayoikabili taifa. Michelle Quinn ametutayarishia ripoti inayosomwa hapa na Patrick Nduwimana.
He is hereby acquitted.
Kesi ya Donald Trump ikiwa imemalizika baada ya baraza la Seneti kumwondolea hatia rais huyo wa zamani kwa madai ya jukumu lake katika shambulizi la Januari 6 kwenye bunge la Marekani, kuna maswali mengi kuhusu kitakachofuata baadaye.
Ms. Baldwin, aye. Mr. Barrasso?
Baadhi ya wabunge wakiwemo wachache wa chama cha Republican cha Trump wameeleza kuwa anaweza kukabiliwa na adhabu tofauti.
Mr. Barrasso, no. Mr. Cassidy?
Mitch McConnell, kiongozi wa wachache katika baraza la Seneti, aliyepiga kura ya kutompata na hatia, lakini anamlaumu sana rais huyo wa zamani.
President Trump is still liable for everything he did while he was in office.
Rais Trump bado anawajibika kwa kila kitu alichofanya wakati akiwa madarakani kama raia wa kawaida.
As an ordinary citizen. Unless the statute of limitations is run, still liable for everything he did while he was in office.
Wakati sheria iliyokuwa inamlinda haipo, bado anawajibika kwa kila kitu alichofanya akiwa madarakani.
Couldn't get away with anything yet.
Hajaondoka kwenye matatizo.
Yeah.
Bado, bado.
Je, athari hizo zitakuwa zipi? Trump bado ana ushawishi mkubwa katika chama cha Republican. Baada ya maamuzi kuchukuliwa kutokana na kesi yake, Trump alitoa taarifa akisema harakati za kisiasa ndipo zinaanza sasa. Lakini baadhi ya Warepublican akiwemo seneta wa jimbo la Louisiana Bill Cassidy ambaye alipiga kura ya kuthibitisha kuwa Trump ana hatia, anasema wakati umewadia kwenda mbele bila Trump.
I think his force wanes.
Nafikiri nguvu yake imepungua. Chama cha Republican ni zaidi ya mtu mmoja, ni chama kinachofuata nadharia.
Baadhi ya wabunge wanapendekeza iundwe tume ya kufanya uchunguzi zaidi kujua kilichosababisha shambulizi kwenye bunge, tume kama ile iliyoitwa tume ya Septemba 11 ambayo ilifanya uchunguzi kuhusu shambulizi la kigaidi la mwaka 2001 hapa Marekani. Chris Coons, seneta mdemokrat kutoka Delaware, anakubaliana na wazo hilo.
There's still more evidence that the American people need and deserve to hear.
Bado kuna ushahidi mwingi ambao raia wa Marekani wanataka kujua na wana haki ya kufahamu, na tume kama ile ya Septemba 11 Ni njia ya kuhakikisha kwamba tunalinda jengo la bunge kuelekea siku za mbele, ili tuweze kuweka rekodi wazi ya jinsi anavyowajibika na jinsi Rais Trump alikiuka vibaya kiapo chake cha kikatiba.
Spika wa bunge Nancy Pelosi amepinga wazo lolote kama hilo na kusema bunge linabidi kuendelea na kazi za wananchi. Wa Republican ndio wamegawanyika kwa hivi sasa juu ya mustakabali wa chama chao, kwani kuna wanaomuunga mkono Trump wakitegemea zaidi wafuasi wake kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2022 na kuna wale wakongwe wa chama wanaotaka kuchukua tena udhibiti wa chama chao. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, tukitoka katika habari hizo zinazogonga vichwa vya habari hapa nchini Marekani, tuangalie yale yanayojiri huko nchini Kenya. Tunaarifiwa kwamba naibu rais wa Kenya William Ruto anaendelea kujikuta chini ya shinikizo la kujiuzuru kutoka serikalini kutokana na hatua zake za kupinga ajenda za serikali. Lakini licha ya matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta mwishoni mwa wiki kumtaka kujiuzuru kwa dhana kwamba anaipinga serikali anayoitumikia, Ruto anaeleza kuwa wadhifa wake ni wa kikatiba na hivyo basi ataendelea kuitumikia serikali ya Jubilee. Mwandishi wetu wa Nairobi Kennedy Wandera anafuatilia kwa karibu na hapa anampisha basi atuarifu.
Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wanaendelea kujikuta katika mvutano. Mvutano huu ukionekana kujenga ufa kati yao, hasa kutokana na matamshi ya Rais Kenyatta mwishoni mwa wiki kuwa Ruto hawezi kuipinga serikali na aendelee kuitumikia. Kenyatta anaeleza kuwa naibu wake anaendelea kupinga miradi ya serikali yake na hivyo basi iwapo wamekosa imani kwa serikali hiyo anafaa kujiondoa.
Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Lakini huwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao.
Aidha, Kenyatta aliyekuwa akizindua miradi katika mojawapo wa vitongoji jijini Nairobi ameeleza kuwa Ruto na wandani wake wamekuwa wakiikosoa serikali, ukiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR wenye kilomita 700 kutoka Mombasa hadi Nairobi, pamoja na ujenzi wa bandari kavu ya Naivasha na vilevile kujipigia debe na miradi inayotekelezwa na serikali yake. Kenyatta akimkosoa naibu wake kwa kukosa heshima.
Heshima sio tuheshimiane jameni. Na tukiheshimiana Kenya itakuwa nchi nzuri, itakuwa nchi ya maana, itakuwa nchi safi, itakuwa nchi ambao Wakenya wanajivunia.
Hata hivyo, Ruto ameeleza kuwa hana nia ya kuondoka serikalini na ataendelea kuitumikia kwa sababu nafasi yake ni ya kikatiba.
Hakuna mashindano kati yangu mimi na rais wa Kenya. Yeye ndio mkubwa wetu, tunamheshimu. Mimi ninafanya kazi ile ambaye rais ameniambia nifanye, na hakuna kazi hata moja ambaye rais ameniambia nifanye na sijafanya.
Ruto anaeleza kuwa anamheshimu rais na japo majukumu yake yalipunguzwa na kukabidhiwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, hawezi kushindana naye kivyovyote na kwamba ataendelea kushirikiana naye katika utawala wake hadi ufikie kikomoni.
Na mimi nimemheshimu rais sana. Yeye ndiye mwenye kusema kwa hii serikali, na sijawahi kusema kinyume ya rais kwa sababu ya heshima. Hata kama kazi ambazo ningekuwa nafanya mimi kama naibu wa rais inafanywa na wengine, mimi pia nimeheshimu uamuzi huo.
Ruto ametajwa nchini Kenya kuwa amepuuza agizo la Kenyatta kusitisha kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022 kufanikisha utekelezaji wa miradi ya serikali hadi Kenyatta anapoondoka madarakani, lakini ameonekana kueleza kuwa jitihada zake za kutoa madaraka kutoka kwa Kenyatta anapostaafu haziwezi kukomeshwa. Hata hivyo, Ruto anaeleza kuwa dhoruba linalokikumba chama tawala ni kwa sababu ya Raila Odinga aliyepata ridhaa mbele ya Kenyatta kushinikiza mabadiliko ya kikatiba.
Kwa mujibu wa katiba ya Kenya kifungu cha 150, Rais Kenyatta hawezi kumfuta kazi naibu wake, lakini Ruto anaweza kujiuzulu au kuondolewa ofisini kupitia hoja ya bunge kukosa imani naye inapothibitishwa kuwa hana uwezo wa kiakili kutekeleza majukumu yake au amevunja sheria za nchi kwa kutekeleza uhalifu. Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Safi Wandera, nasi hapa Washington tutaendelea kusubiri kuona jinsi unavyofuatilia kwa karibu zaidi kuhusiana na fukuto hili la kisiasa nchini Kenya. Tujielekeze huko Myanmar ambapo utawala wa kijeshi katika nchi hiyo umesambaza wanajeshi zaidi nchini humo na kukata huduma za internet, wakati ukandamizaji wa waandamanaji wanaopinga mapinduzi unaendelea na waandamanaji wakaidi wameingia tena mitaani kwa siku 10 mfululizo. Majenerali wa jeshi wameweka marufuku ya huduma za internet Jumatatu asubuhi na kuongeza wanajeshi kote nchini majira ya usiku, kukiwa na magari ya kijeshi yenye silaha katika mji wa Yangon ambao ni mkubwa na unavuma kibiashara. Waandamanaji wanasisitiza madai yao ya kuachilia kiongozi Aung San Suu Kyi na kumaliza utawala wa kijeshi. Wakili wa kiongozi huyo Khin Maung Zaw ameviambia vyombo vya habari leo kwamba mteja wake bado yuko jela hadi Jumatano tarehe 17 na sio leo kama ilivyoelezwa awali.
Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza wasiwasi wake kutokana na kuibuka tena kwa ugonjwa wa Ebola huko Afrika Magharibi na kuanzisha mara moja juhudi za kukabiliana na mlipuko huo. Wizara ya Afya ya Guinea ilitangaza mlipuko huo hapo jana Jumapili, miaka 5 baada ya taifa hilo kutangaza kwamba hakuna tena Ebola nchini humo. Maafisa wa afya wa nchi hiyo walitangaza janga jipya Jumapili kufuatia vifo vya watu 3 na 4 kuambukizwa kuanzia mapema mwezi huu. Maafisa wa afya wameweza kufuatilia na kugundua mlipuko ulianza Februari mosi wakati watu walipokwenda kumzika muuguzi kutoka kituo cha afya cha wilaya. Rais wa Liberia George Weah ameamrisha wakuu wa afya kuimarisha uchunguzi na kufuatilia uwezekano wa kutokea mlipuko nchini humo. Naibu mwanasheria mkuu wa Afrika Kusini Raymond Zondo, anayeongoza uchunguzi wa tuhuma za rushwa wakati wa utawala wa rais wa zamani Jacob Zuma, anasema ataiomba mahakama ya katiba kumpatia hukumu ya jela kiongozi huyo wa zamani. Zondo anasema amechukua uamuzi huo baada ya Zuma kutofika hii leo mbele ya tume yake ya uchunguzi, akikaidi amri ya mahakama kuu ya nchi hiyo iliyomwamrisha kufika kwenye kikao hicho hii leo. Aliongeza kusema kwamba ameiomba mahakama hiyo kutoa amri na ni juu ya mahakama hiyo ya katiba kuchukua hatua inayostahiki. Mawakili wa Zuma walithibitisha kwenye barua kwa tume hiyo kwamba kiongozi huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 78 hatahudhuria kikao cha wiki hii kwa sababu ombi la kumtaka kufika mbele ya tume si ya kawaida. Waziri wa habari wa Zimbabwe Monica Mutsvangwa amesema nchi yake imepokea shehena ya kwanza ya dozi 200,000 za chanjo ya kupambana na virusi vya korona kutoka China hii leo, na dozi nyingine 600,000 zinatarajiwa kuwasili mapema mwezi Machi. Na katika nchi jirani ya Malawi, Rais Lazarus Chakwera amewafukuza wenyekiti wenza wa tume ya kusimamia juhudi za serikali kukabiliana na janga la korona kutokana na tuhuma za utumiaji mbaya wa karibu dola milioni 7,700,000 kwa ajili ya kupambana na janga hilo. Wenyekiti hao wawili John Puka na James Chisuya hawakusema lolote hadi hivi sasa kuhusiana na tuhuma hizo. Rais amesema kufukuzwa kwao kutawezesha uchunguzi ufanyike kuweza kuwafikisha mahakamani wahusika wa ubadhirifu huo. Na shirika la habari la Syria Sana limetoa video inaonyesha mfumo wa ulinzi wa Syria ukikinga baadhi ya makombora yaliyofuatiliwa na Israel hadi karibu ya mji mkuu wa Damascus alfajiri ya leo. Israel ilifyatua makombora kadhaa na kushambulia vituo kadhaa karibu na Damascus na kusababisha mfumo wa ulinzi wa Syria kujibu. Tangu kuanza kwa vita vyenyewe kwa wenyewe huko Syria mwaka 2011, Israel imekuwa mara kwa mara ikishambulia Syria, hasa kulenga wanajeshi wa Iran na vituo vya wapiganaji wa Hezbollah pamoja na wanajeshi wa serikali. Maafisa wa kijeshi wa Syria wanasema makombora mengi yaliyofutuliwa na Israel alfajiri ya leo yalizuiliwa na mfumo wa makombora ya ulinzi wa Syria.
Tunakamilisha sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya na unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi sasa tutupie jicho taarifa huko DRC ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepata waziri mkuu mpya Sama Lukonde Kiange aliyeteuliwa leo kuchukua nafasi ya Sylvester Ilunga Lukamba. Kabla ya uteuzi huu, Sama Lukonde Kiange alikuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la madini la serikali Gécamines lenye makao yake makuu mjini Lubumbashi. Uteuzi wa waziri mkuu huyo mpya unakuja baada ya wiki kadhaa za mvutano ndani ya serikali ya Rais Felix Tshisekedi ambaye alichukua hatua kadhaa kuivua serikali yake kutokana na ushawishi wa kiongozi wa zamani wa nchi hiyo Joseph Kabila. Wachambuzi wanaona uteuzi wa Sama Lukonde Kiange kuwa hatua kubwa ya Rais Tshisekedi kuimarisha utawala wake na kujipa nguvu za kutekeleza miradi yake ya maendeleo nchini humo. Na tukitokea huko basi tuangalie taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba viongozi wa kundi la magharibi la Afrika Magharibi la Sahel G5, Burkina Faso, Chad, Mali, Mauritania na Niger wanakusanyika Jumatatu kwa ajili ya mkutano wa siku mbili katika mji mkuu wa Niamey, huku Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akihudhuria mkutano huo kwa njia ya video mtandaoni. Mkutano huu unafanyika mwaka mmoja baada ya Ufaransa kupeleka wanajeshi Sahel kupambana na mashambulizi ya kikatili. Licha ya jeshi kufanikiwa, bado kuna kundi la jihad linadhibiti eneo kubwa la mashambulizi yanayoendelea. Mwezi uliopita, Macron alifungua mlango wa pendekezo la Ufaransa kujiongeza na udhibiti wa jeshi lake huko. Paris inatafuta uungwaji mkono kutoka Ulaya na Marekani kusaidia wanajeshi wake katika eneo hilo lenye hali tete. Licha ya kuwepo fununu, Ufaransa haina mpango wa kutangaza kujiondoa kwa majeshi yake Niamey. Na katika habari nyingine, sekta ya utalii inapofufuka polepole baada ya kuathirika kwa kiasi kikubwa na janga la COVID-19, wauzaji wa maua wana matumaini makubwa kwa biashara yao pia inafufuka baada ya kuuzia wateja kwa muda, huku sherehe za Valentine zikiashiria mwamko mpya kwao. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi.
Kwa takriban mwaka mmoja sasa, janga la korona limeutenga ulimwengu na kuvuruga mahusiano, kwa watu wengi wakiogopa kutangamana ili kuzuia maambukizi. Hatua hii imeathiri pakubwa utalii na biashara kama ya uuzaji maua. Peris Njeri, muuzaji wa maua, anakiri kuwa maua huzidisha upendo na yanaweza kuboresha uhusiano uliosambaratika.
Unajua maua inafurahisha mtu. Unaona mtu akiwa hospitali wakati amegonjeka akipelekewa maua anafurahia. Wakati watu wamepoteza mpendwa wao wananunua maua kwa sababu maua ni Mungu alitupatia hii maua ya kufanyanga roho zetu zinafurahia. Kwa hivyo ningeomba at least mtu appreciate mtu na maua. Sio lazima akuwe ni bwana yako ama bibi ama girlfriend. Hata unaweza pelekea mama yako, rafiki, mzazi, na pia yeye atafurahia, kwa sababu mapenzi ni ya kila mtu.
Kama wafanya biashara wengine, Peris ameshuhudia wakati mgumu wa kiuchumi, huku tumaini la kufufuka kwa biashara yake likiwa katika mwezi huu wa wapenzi.
Hata wakati watu wako na msiba tunawafanyia maua ya pole ya kwenda kuwekelea kwa kaburi. Kwa hivyo throughout tunakuwa tukifanya, though hii wakati wa corona kazi haikuwa vile inakuanga, lakini tunashukuru Mungu tumesurvive.
At least hata tunashukuru kwa sababu hata hiyo wakati kuona unapata mteja wa maua, tunashukuru Mungu.
Kufungwa kwa anga za kimataifa kukabiliana na msambao wa virusi vya korona bado kunaathiri mataifa mengi yanayouza maua katika nchi za kigeni kama vile Kenya.
It's been tough, as you probably have read all over, because freight cost is very high, and production also has not been easy. A lot of farms had to cut flowers down because there was nowhere to export. So it's been tough.
Catherine, mama anayefanya biashara hii, anahoji kuwa iwapo Wakenya watanunua maua kwa wingi, basi uchumi utaimarika. Catherine anasema Wakenya wanafaa kukumbatia sekta hii ya maua.
Well, as you probably know, Kenya is one of the leading producers of flowers in the world. And we are more or less number 3 globally. And we do export a basket full of Kenyan flowers, and a basket full of Kenyan flowers is not just the roses, it's different types of flowers that are produced in Kenya. So we would like also Kenyans to enjoy the basket full of flowers that are produced locally. Yeah. So we are introducing them to that. Yeah.
Kenya hutegemea pakubwa utalii na kilimo, ikiwemo ukuzaji wa maua. Sekta hii imeajiri maelfu ya raia wengi ambao walipoteza ajira baada ya mataifa kufunga anga za ndege kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, tukitoka huko Nairobi, tuangalie taarifa nyingine ambazo zinajiri kwingineko duniani ambapo Afrika Kusini imefungua hii leo vituo 20 vya mpakani kuingia katika nchi jirani, vituo ambavyo vilikuwa vimefungwa mwezi mmoja uliopita kutokana na mlipuko wa pili wa janga la virusi vya korona. Vituo vya kuvuka mpaka kuingia Zimbabwe, Namibia, Msumbiji, Botswana na Lesotho vitaanza kufanya kazi zake za kawaida kuruhusu usafiri kuingia na kutoka katika nchi hiyo. Afrika Kusini ndio nchi yenye idadi kubwa ya watu walioambukizwa barani Afrika, huku kukiwa na karibu watu milioni 1.5 walioambukizwa na virusi vya korona na zaidi ya 47,000 wamefariki. Maafisa wa serikali wanaamini wimbi la pili la maambukizi limemalizika. Wakati huo huo, maafisa wa upelelezi nchini humo wanaamini kuna watu wanauza hati za bandia za COVID-19 baada ya idadi fulani ya wasafiri kupatikana na hati hizo mwezi uliopita. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Afrika Kusini imetangaza kwamba mtu yeyote atakayekutwa na hati hizo za bandia hataruhusiwa kuingia nchini kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Mwisho kukutanisha miamba hiyo miwili katika hatua ya mtoano. Barcelona ilishinda mchezo wake wa kihistoria wa goli 6-1. Uwanja wa Puskas wa Budapest utakuwa mwenyeji wa mchezo wa hatua ya 16 kati ya RB Leipzig na Liverpool Jumanne jioni. Huo utakuwa mchezo ambao utachezwa katika uwanja usio na mwenyeji kutokana na marufuku za virusi vya korona, na Liverpool inatarajiwa kutumia fursa hiyo kuifunga RB Leipzig kwa kutocheza nyumbani. Licha ya hayo, Liverpool imekuwa na wakati mgumu katika ligi ya Uingereza, lakini wadadisi wanaeleza kuwa Liverpool huwa tofauti katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Katika mashindano ya Australian Open, Ashleigh Barty ameingia robo fainali huku Jessica Pegula akimshangaza Elina Svitolina. Barty ambaye ni mchezaji nambari 1 katika viwango vya tenis kwa wanawake alitumia dakika 71 kumshinda Marekani Shelby Rogers na kuingia katika robo fainali. Barty yupo katika misheni ya kuwa raia wa Australia wa kwanza kushinda mashindano hayo toka mwaka 1978 kwa wanawake. Mafanikio yake makubwa ya mwisho yalipatikana mwaka 2019 kwa kushinda mashindano ya French Open, na mwaka jana aliishia katika nusu fainali ya mashindano ya Australian Open. Wakati huo huo, Marekani Jessica Pegula alikuwa na mchezo mzuri kwa kumtoa Elina Svitolina ambaye alitazamiwa kushinda mchezo huo. Mchezaji huyo ambaye yupo katika nambari 61 ya viwango vya tenis, ushindi huo umemfanya aingie katika hatua ya 8 bora ya mashindano hayo makubwa kwa mara ya kwanza. Mwanariadha wa Ethiopia Gudafu Tsegay amefanya vyema katika mbio za mita 1500 katika uwanja wa ndani na kuweka rekodi nzuri kuliko ile ya mbio za mita 800 aliyoiweka nchini Ufaransa. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 24 alivunja rekodi kwa kukimbia dakika 3 na sekunde 53.09 mjini Lievin Na aliendeleza rekodi nzuri ya ushindi wa mbio za mita 800 alipotumia dakika 1 na sekunde 54.52. Rekodi yake hiyo imeipita ile iliyokuwa bora kwa msimu ya dakika 1 na sekunde 59.03 iliyowekwa na mwanariadha kutoka Uingereza Keely Hodgkinson mwezi Januari. Na Anthony Davis, nyota wa mabingwa watetezi wa ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA Los Angeles Lakers, aliumia katika mchezo dhidi ya Denver Nuggets na kushuhudia timu yake ikipoteza mchezo wake kwa pointi 122 kwa 105. Davis ambaye hakucheza michezo miwili wiki iliyopita kwa kuumia majeraha hayo hayo, alilazimika kutoka nje ya mchezo katika robo ya pili baada ya kuchezewa vibaya. Timu yake inaeleza kuwa atafanyiwa uchunguzi zaidi hii leo kujua kaumia kwa kiwango gani. Aliondoka katika mchezo huo akiwa amefunga pointi 15 ndani ya dakika 14 alizocheza. Katika mchezo mwingine wa NBA, Los Angeles Clippers ilifunga Cleveland Cavaliers kwa pointi 128 kwa 111. Ushindi huo wa Clippers umeipeleka Cavaliers katika nafasi ya 7 ya msimamo wa ligi kwa kanda ya Mashariki. Ni hayo tu basi katika michezo ya Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Shukran Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo. Ama kwa hakika bila shaka siku ya Ijumaa tena utajiongea hapa kwa ajili ya kutupasha yanayojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Na kabla tujaondoka kabisa katika matangazo yetu, kwako wewe msikilizaji ama mtazamaji ambaye pengine ndio tu unajiunga hivi sasa na matangazo haya Duniani Leo, ningependa nikusomee kwa ufupi tu matangazo yetu ambayo tumekuwa nayo hivi leo. Ni naibu rais wa Kenya William Ruto anakumbana na changamoto ya kutaka kujiuzuru kutokana na serikali yake. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari na wataalamu wameeleza kufurahishwa kwao kwa ajili ya waziri wa zamani wa fedha wa nchi hiyo Ngozi Okonjo-Iweala kuwa mkurugenzi wa kwanza na Mwafrika mwanamke kuongoza Baraza la Biashara Duniani WTO. Na vyombo vya habari vya Somalia vinasema mazungumzo kuhusu kuchelewa kwa uchaguzi wa Somalia hayatafanyika tena hii leo baada ya viongozi wawili katika majimbo mawili ya utawala wa ndani kutofautiana kuhusu eneo ambalo wangependa uchaguzi huo ama mazungumzo hayo yafanyike. Hii ni Duniani Leo. Mimi naitwa Mary Mgawe na kusihi sana uendelee kufuatilia matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako kule utakutana na matangazo mengi zaidi. Vile vile tunakuwa na matangazo ya Zulia Jekundu, lakini vile vile Washington Bureau, vipindi vya televisheni hivyo. Na hapo kesho Hadija Riami bila shaka atakuwa na taarifa za afya. Usikose kututazama, ni katika sehemu yetu ya pili ya matangazo hayo. Siku ya Jumatano tunakuwa na taarifa za teknolojia. Si mwingine ni BMJ Muridhi atakuwa hapa studio kwa ajili ya kutuarifu yale yanayojiri katika ulimwengu wa teknolojia, lakini vile vile biashara. Tembelea pia mtandao wangu wa Facebook na Instagram @MaryMgawe. Kule tunaweza kuwasiliana zaidi na kubadilishana mawazo. Unaweza pia kututumia ujumbe kutuarifu yapi basi ungependa kuona yanafanyika katika Duniani Leo. Nikushukuru sana. Kesho nayo ni siku, tuonane kesho.